Kusikia wajua wanakuonaga. Wacha pia wajua unaguruma.
Sawa, asante sana.
Ehe, vipi Jo?
Niko poa.
Mmefika saa ngapi?
Jana tulifika saa 6 kamili usiku.
Usiku. Kwa hivyo ni leo.
Kwa hivyo tu ni leo.
Habari ya safari?
Safari ilikuwa refu, lakini tunashukuru Mungu tulifika salama.
Ehe. Ehe. Mliland fiti?
Tuliland vipoa sana.
Nikiangalia ilikuwa ni safari yako ya pili kwenda Kongo.
Ilikuwa ni safari yangu ya pili kwenda Kongo.
So mimi mjanja. Kwa mwaka mo?
Kwa mwaka mmoja.
Ama jamaa huko washakuzoea sasa. Waja, huyu ndio ule kwa hivyo mkicheza anasema, huyu ndio ule, unajua vile si unaga player wa nchi nyingine hapo anasema huyu ndio ule wa ile.
Washanizoea.
Kwa hivyo Wakongolizi walikuwa wanasema huyu ndio ule player wa ile Gor Mahia ile.
Walikuwa wanatambua maplayer wa Gor.
Ala, kwa sababu mmewazoea pande hiyo. Safi kabisa. So mkiingia uwanjani kulikuwa vipi? Maana sisi tumeona kutoka mbali. Unajua at least tulikuwa na TV lakini kwa mbali, mko mbali sana. Kiwanja kilikuwa vipi?
Naweza sema kiwanja ilikuwa poa, mashabiki walikuwa, kiwanja ilijaa. Na unajua tulikuwa tunalala tu karibu na stadium.
Ah.
Tulikuwa tunaweza kusikia hizo vuvuzela kuanzia mapema sana.
We? Kwa hivyo mkudozi vizuri?
Ati sema ati hatukulala vizuri, tulilala vipoa, but unajua tu ile mashabiki hawezi kosa makelele yao.
Ehe.
Though hoteli yetu ilikuwa well secured, kulikuwa na security, but mafans walikuwa bado wameisurround hapo nje, yani tu ile ku create tension kidogo.
Yes. Yes.
But si hatukuingia ile uoga, tulisema tu despite everything tunajua kitu imetuleta hapa na tutafanya hiyo biashara.
It happens to every young man. Nafanyikia vijana wote, yani wale ambao wanaonyesha uwezo na ile determination. At your age unajipata uko katika timu ya taifa. Olunga, how does it feel wewe? Umetoka wapi kwa msikilizaji ambaye pengine hakujui how hard it has been for you ama how the ride has been for you? Msimu uliopita Olunga amekuwa wapi?
Naweza sema ni bidii tu na determination, kwa sababu unapata venye nilitoka high school niliweza kwenda Tusker, na venye nilienda Tusker unapata msimu uliopita Tusker ndo walikuwa wameshinda kikombe, na unapata kuna ile uzoefu, yani lazima tunataka ku retain title.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa hivyo sikupata ule wakati wa kucheza sana, nilikuwa kijana mdogo sana.
Sasa ulikuwa kijana mdogo. Kina Wanga sasa ndo baba yako. Ni babuda. Ehe.
Saa mi pia nikasema tu wacha nda learn from the best, na nilisema sita give up, nitaendelea kutia bidii.
Yes. Hii ni chini ya ukufunzi wa Pamzo.
Na ilikuwa Robert Matano.
Matano. Very good.
Kisha ndio msimu venye uliisha, nikaamua wacha niende Thika niweze nikapata muda wa kucheza na maybe nione kama inaweza funguka.
Ehe. Yes.
Sasa hapo naweza shukuru coach John Kamau aliniamini na akanipatia ile chance, na mi pia sikumlet down, niliweza kumfungia mabao zenye nilifunga bao 9 na ilikuwa
Johnny mwenyewe. Ehe. Yes. Ehe. For a teenager that was a very good return. Eh? Upiga mabao mingi sana. Ehe.
sasa ndio msimu venye uliisha, mi pia nikaona nikajiambia mi pia naweza kuwa one of the best strikers hapa Kenya.
Kwa hivyo kujichocha ni muhimu.
Kujichocha ni muhimu kwa sababu lazima ujichoche ndio
Lakini wewe kusema kweli, wewe ni kijana mdogo na unaona katika ligi kuna mastriker wengi na ni wazuri. Wewe unajichochaje ati pia wewe ni noma? Inakuwaje?
unajua kuna ile self drive yenye mtu unafaa ukuwe nayo, kuna ile target na ambition, cause hawa ni tu people like you, ni pia watu wenye wana mguu mbili tu kama wewe, na ukiwa una learn among the best then utapata pia wewe unakuwa the best.
Yes. Very good.
So that's why mi pia nilisema nataka kukua among hiyo category ya the best strikers hapa Kenya, na hiyo ndo kitu yenye na work towards.
Ndio. And Tusker umeenda Thika, alafu sasa bingwa wa taifa ulipata hii habari aje kwamba bingwa wa taifa wananihitaji? Yaani who told you Gor Mahia anakutaka na siku ile ulisikiaje?
Naweza sema nilichukua kama positive message kwa sababu hiyo time ilipata niko free agent, na siwezi sema ni Gor pekee ilikuwa inanitaka.
Okay. Oh, kulikuwa na options.
Kulikuwa na many options.
Ah.
Lakini pia mimi niliangalia, niliconsider vitu mingi kwa sababu unajua kuna pia ile as a young player you need, ukitaka maybe kuazimia sana, unapata kuchezea timu ya taifa ni important sana.
Yes. Oh, for your own career.
Na hapo mbeleni nilikuwa maybe na saa zingine unapata niko form nafunga, lakini unapata sikuwa naitwa kwa kikosi cha taifa.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa bado nilikuwa najiambia siku moja ndaweza kupata hiyo opportunity. Na hiyo ndio kitu nilikuwa nawakia, kwa sababu unajua kama wewe ni mchezaji na umekuwa kwa hiyo kikosi cha taifa, unapata hata CV yako inaenda juu na ni rahisi hata katika klabu zingine maybe zinakuhitaji. So kwa hivyo ndio nikaamua acha tu nichukue hiyo challenge ya Gor hapo.
Kwa sababu pia hata nikienda Thika bado nilikuwa bado na options zingine, lakini nikaamua bado wacha ni settle on Thika kwa sababu ndio ni go for a good challenge.
Yeah. At that time.
So naweza sema tu imekuwa good decision na naendelea tu ku work hard.
Hukuogopa ati unaweza fail alafu mashabiki wa Gor unawajua vile wanakuwa, yani vitu kama hizo zikupitia? Unajua mimi nataka kujua uogope hukuogopa katika kama decision. Kuna mastriker wengine wanafika hizi klabu kubwa kubwa, alafu mambo muendei fiti in the first few months, sasa mashabiki wanakutana nini, alafu unajua striker hiyo feed off mabao.
Now
Kama ufunge yenyewe wewe kama striker, hata wewe mwenyewe una feel mbaya.
so unajua kwa life pia wanasemanga when you make ukimake big decisions, then the rewards zinaweza kuwa either big or zinaweza kuwa either small.
Yes. Kwa hivyo unakuwa una make decision ukijua.
So mi pia nikimake decision nilijua nisipofanya what is expected of me, cause unapata their top striker alikuwa ameenda, na ilikuwa ni a very big decision cause any striker mwenye angekam ku replace then the comparison lazima ingekuwa hapo.
Ndio. Comparison ni mara hiyo hiyo.
So mi pia nilijichocha nikasema tu in order for me to be the best, I must also go somewhere where the best are, na pia ni learn among the best, and then najua nikiclick tu everything itakuwa okay.
So far mimi kama mwanahabari nakwambia so good kwako.
Nasema
Wewe mwenyewe unajigauge vipi? Gor Mahia first 6 months.
mi personally naweza sema nimefanya my best, lakini bado najua niko at least somewhere maybe 60% at my level best, kwa sababu najua nikiclick vipoa na nianze kuweka mabao day in day out, then you'll be hearing a different Michael Olunga.
Msikilizaji, huyu ni Michael Olunga ambaye ni shabiki, ni mshambuliaji wa timu ya taifa na klabu ya Gor Mahia. Ukitaka kuongea naye kumbuka namba yetu ya simu ni 020 44 45 975 ama utuandikia rafa kwa 22494 ukianza neno jambo. Tutaendelea mambo yake, alafu wewe pia kuwa tayari kwenye simu ili tuendelee kujua huyu mshambuliaji ambaye tujue historia yake iko wapi na pia anaelekea wapi katika kandanda.
Wakenya wanaponyakua dhahabu, timu yetu ya raga inapowacharaza New Zealand na makocha wanapozomeana hadharani. Radio Jambo kwa matukio yote ya spoti.
Haya, ni katika matukio ya sport na saizi tunashukuru kama umeungana na sisi saizi. Kumbuka uko ndani ya Radio Jambo, tunaangalia mambo ya sport na tuko na Kenyan International Michael Olunga ambaye amekuwa Congo Brazzaville hivi karibuni baada ya kuwa huko tena hivyo majuzi akiwakilisha klabu yake, sasa amewakilisha taifa. Na unamsikia vile anasema kuhusu safari yao, na walitupatia alama ambayo ni alama mzuri sana, ni alama mzito ambayo inatusaidia katika kundi letu. Sijui unasemaje kuhusu Michael Olunga. Nambari yetu ya simu 020 44 45 975. Naona Wainaina tayari iko kwenye line. Wainaina,
Yes.
vipi?
Mzuri Diamond.
Mbona uko down hivi sikusikii?
Niko mbali sana mimi, nimeamka.
Karibu. Unasemaje?
Salimia huyo Olunga.
Anasalimika.
Nimefurahi sana kuongea na yeye jambo.
Okay, asante sana. Na nimeona Baraza. Baraza. Habari ya Tongaren.
Nzuri sana.
Tuko na Michael Olunga, kijana hatari.
Sawa, mimi nampongeza sana kwa hiyo kazi yake.
Okay.
Niko Marefu Tongaren.
Uko Tongaren, tumeona uko Tongaren. Namuona Devi pia yuko kwenye line. Devi.
Yes.
Habari ya Kisumu?
Yes.
Karibu.
Nzuri nzuri.
Karibu, karibu, salimia Michael Olunga.
Mimi nashukuru Olunga kucheza mpira sana.
Unashukuru kwa kucheza mpira. Asante sana. Matthews.
Yes, mkubwa.
Habari ya Lang'ata?
Njema sana. Hebu nipe huyo Olunga itike.
Ndio huyo.
Halo, ni aje?
Ni aje Olunga?
Poa sana.
Mazee kijana nakupenda sana.
Asante.
Sasa tulikuwa nakuuliza kuna nini ulibounce pale bana hukufunga? Tuliamuka mbaya sana. Ilikuwaje bana?
Okay, atakujibu hiyo usijali. Acha tusikie story zingine. Anthony. Aha, Anthony Nyandarua anatukimbia. Hebu tuchukue fursa tujibu swali tu kwa ufupi. Ati anasema kuna nafasi moja ulihata hapo, anasema kuliendaje?
Hiyo ball venye ball ilipewa Noah Fula kwa wing, nilikuwa nisha anticipate hiyo cross itakama hapo, but venye hiyo cross ilikuja ilikam slightly behind, so hakuna venye ningeleta hiyo mguu tena nyuma cause nilikuwa nisha make the forward movement.
Ndio. Oh. Nyuma yako kidogo. Okay. Haya, ameipata hiyo picha. David kutoka Rongai.
Sema wewe mzee.
Ni aje?
Napongeza huyo Olunga, hata arudi tafuta tokoe bwana.
Hiyo bado nitamuuliza maana yake sasa ni transfer period, by the way ni saa mzuri sana ya kuuliza player unaelekea wapi. Abora si bora.
Diamond.
Karibu sana ndugu yangu. Habari ya Nyeri?
Poa sana, kumetulia Nyeri.
Safi, karibu, niko na Michael Olunga hapa.
Naona mkono Olunga, na ile kitu nataka kumwambia Olunga ni kwamba ako na future nzuri ninapomwangalia. So yeye ni atie bidii na awe na discipline, nafikiri atakuja kufaulu zaidi na zaidi. Na naomba siku moja naye pia apatikane kule majuu kama vile wanyama wetu.
Tutamuuliza maneno kabla hatujaondoka kwa studio.
Nataka natamani nimuone kule juu.
Safi kabisa. Jamaa anaitwa Meshak kutoka Riverside.
Sema Okusimba na Olunga hapo.
Ni aje?
Poa sana.
Poa. Kwanza huyo Olunga inatakana hii msimu wa kuhama kuja FC.
Ehe. Kwa hivyo wewe unapiga campaign hapa eh?
Hiyo ndio tunamtaka. Napiga kampeni. Huyo jamani matata sana.
Haya. Jamaa anaitwa Francis kutoka Westgate.
Yes, Tondo.
Karibu Diamond Okusimba na Michael Olunga.
Michael Okusimba, nauliza hivi. Mimi ni shabiki wa FC.
Yes.
Na mbona hao watu wote kwa maana inachukua watu wote kama international team. Yaani tu Olunga aende tu kwa timu nyingine ndio afunge huko mabao. Mbona kwa kama yuko kwa Gor Mahia atafunga timu ambayo iko rahisi.
Watu kuna maneno. Gideon.
Yes.
Habari ya Kisumu?
Salama sana.
Ehe.
Uliza, nataka kuuliza huyu jamaa huyo.
Ehe.
Anashabikia timu gani kule England?
Kule majuu.
Okay.
Safi kabisa, hiyo tuta make sure tumemuuliza. Kwa sasa ngoja tupumue kidogo, alafu tutaendelea na mjadala. Kumbuka tuko na Michael Olunga ambaye ni mshambuliaji wa Gor Mahia na timu ya taifa ndani ya Radio Jambo Sports Hub. Michael Olunga ambaye ametoka kule Congo Brazzaville kutuwakilisha pamoja na wenzake. Naona mlikuwa mnapiga maselfie kwa ndege, chwa chwa, nimeziona. Siku hizi mko digital. Nataka jokes. Anyway, Michael, mtu ambaye kujui.
Yeah.
Michael, wewe umetoka wapi? Michael Olunga anatoka wapi? Alizaliwa wapi? Ni jamaa wa mtaani ama alizaliwa kaunti gani? Hebu tuanze na wewe unatoka wapi?
Okay, mi natoka mtaa inaitwa Lakisama, iko adjacent to Kasarani.
Lakisama.
Huko hivyo ndio nilizaliwa.
Wewe ni boy wa mtaa.
Mimi ni boy tu wa mtaa.
Bon get, bon jiji.
Nilizaliwa tu hapo nikasoma hapo. Nilisoma shule moja inaitwa Baba Dogo Primary.
Baba dogo.
Iko tu hapo karibu na area yetu. So from there ndio nilitoka nikaweza kuenda Aquinas High School.
AQ.
Then niliswitch move to Upper Hill venye nilifika form 3.
Ndio.
So nilimalizia Upper Hill, alafu nikajoin Technical University of Kenya.
Hapa. Ndio.
So sahii nafanya degree in geospatial engineering.
Hati nini wapi nini we? Pole pole bana. Jio nini?
Geospatial engineering.
Hiyo ndio kufanya nini Olunga?
Okay, geospatial engineering ni course ina deal na satellite, ina deal na networking, tracking na ina deal pia na mapping.
In other words unataka kuniambia ni mambo digital. Buda kama mimi yenyewe hapo kwanza umenipiga chenga.
Ni mambo hizi transmission mnasikia hata kwa satellite juu ya hewa, hizo ni zetu.
Hizo ndio shughuli zako.
Hizo ndo shughuli za
Ku make sure kuna hiyo watu wanapatana, kuwasiliana.
mtu yote ako Lodwar, Wajir, wapi Nyeri anatupata kwa hewa.
How challenging is it for you?
Ni challenging cause unapata ni course pia si ya mchezo.
Hataki jokes.
Haitaki joke.
Na unapata wapi nafasi ya kucheza? Nataka ufanye hivi ndio msikilizaji ambaye anapenda kandanda ajue kwamba kuna vile unaweza jipanga. Olunga, where do you get time?
Okay, mimi naweza sema tu ni attitude na mentality. Hiyo tu ndio kitu yenye inafanya maybe most people wanasema ati maybe footballers you can't do the two.
Ehe.
But unapata once attitude yako na mentality yako iko right, ushajiambia already kwa mind, umejiprogram design, unajua tu nikitoka mazoezi I need to do this and this.
Ongea na boy yuko home sasa anasikiza, boy wa standard 8 form 1 sasa anasikia Olunga. Anajua striker mkali sana wa Gor Mahia. Na aya, kumbe ni msomi.
Okay.
Mwambie kunaendaje. Anaweza pia aje atafanya.
Mzee yote mwenye ako hapo nje na ananisikia, ametune in to Radio Jambo, naweza kakuambia tu unaweza kuwa a professional footballer na at the same time bado unaweza kuwa una do your studies, una follow your dreams, maybe career yako.
Ndio. Una follow career yako.
So usi give up ama ulet one go kama unajua you can do both, cause ni tu mentality yako na attitude yako. When you have passion in In everything that you do, you will always succeed.
You always get time. Kama kuna hiyo passion, utapata hiyo time.
Utapata time because you'll always sacrifice. Na kwa life everything ni kusacrifice, because you have to set your priorities right, because unatoka tizi unaenda chuo, unacheki. So in your mind utakuwa tu umeshaji program design, unajua nikiamka ni mazoezi kwanza, nikitoka mazoezi ni books.
Ni book. Ni book.
So unapata it's challenging also.
Umdanganyi.
Siwezi kakwambia ni rahisi, cause unapata ukiwa kwa pitch umetoka umecheza, then unapata hiyo ni body yako
Umechoka. Umechoka Olunga. Mwambie unajitoaje kwa hiyo noma?
iko fatigued.
Wewe ufanyaje?
So unapata ukienda kwa class it's all about mentality. So unapata sahii ni mind yenye ina work more than the yeah, mind ina work more than the body.
Mind over matter.
So unapata at the end of the day unapata umechoka mentally na umepata umechoka physically.
Yes.
So you need also to get good time for rest, na so that you prepare for the next thing that you're going to do tomorrow.
Haya, msikilizaji umesikia mwenyewe kutoka kwa Michael Olunga ambaye umesikia anasoma. Ngoja hiyo masomo kwanza nataka kusikia study inaitwaje?
Inaitwa geospatial engineering.
Umejisikilia mwenyewe msikilizaji, ni siko namba yetu ya simu ni 020 4445975 ama tuandikie arafa 22494 ukianza neno ni jambo. Tuko na Michael Olunga ambaye wewe acha tu.
Wakenya wanaponyakua dhahabu, timu yetu ya raga inapowacharaza New Zealand na makocha wanapozomeana hadharani. Radio Jambo kwa matukio yote ya spoti.
Barabara kabisa. Basi tunaendelea na burudani yetu ya spoti na tunashukuru tuko na mgeni ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao alituwakilisha hivi karibuni tu weekend hii ndani ya uwanja kule Congo Brazzaville, ambapo tulipata uwezo wa kutoa alama moja kutoka Congo Brazzaville. Group yetu unaionaje kwanza tu wewe vile ulisikia kwanza Congo mmepata alama na kule Zambia wameshindwa kupiga Guinea Bissau. Mulisikiaje wachezaji? Hebu tuambie vile mlisikia kwanza kama wachezaji.
Personally venye tulisikia, tulikuwa kwa camp tukaambiwa Zambia wamedraw na Guinea Bissau, then tulijipsych sana tukasema majamaa tuko away, tunajua tuko away na unajua always the scenarios zenye zina happen away, because kuna zile frustration hapa na pale.
Yes. A lot.
So tukajichocha tu tukasema ikiwa mbaya tuweze kuchukua draw, but ikiwa possible we go for the 3 points. So I think tuli aim for the 3 points, but tulipata hiyo moja.
Ikabaki ni draw.
So tuna hope ku build from there, na niko sure this time things zitaenda right.
Okay. The biggest major sporting event inaendelea saizi, biggest major sasa unajua ni break imepiga sasa ni by the way tuuliza Olunga ni transfer period, kuna vile unaenda mahali sasa hivi?
Azi, bado niko intact saa hii.
Uko Kogalo?
Bado nina contract.
Okay. Kwa sababu FC wanakutafuta. Tumesikia. Anyway, haya, the biggest sporting event inaendelea saizi, kuna mambo mengi inaendelea, ma World Cup ya wanawake inaendelea ambayo naiangalia mimi. Kuna under 20 ya dunia inaendelea. Nigeria na Senegal wamefika, no, Mali na Senegal wako kwa under 20 semifinal ya dunia. Lakini Copa America imeanza. Copa America. Brazil versus Argentina huko, Uruguay versus, wewe uko timu gani? South America wewe unakuwa wewe support timu gani? Maana Copa inaendelea.
Mimi na supporting Argentina.
Wewe ni mtu wa Argentina?
Argentina.
Ala, mbona tumekutana? Wewe kwa sawa. Tulianza vibaya, unaonekana tutaendelea poa. Tulianza tunaongoza hiyo game, tulipiga bao mbili first half, alafu Uruguay Paraguay wakakomboa zote mbili, game ikaisha 2-2. Unatuonaje katika hii tournament? Hiyo ilikuwa ni setback ama ni mwanzo tu ama?
Naweza sema tu ni mwanzo na niko sure things zinaenda kuwa poa, cause najua sahi coach anaenda kuangalia the defense, cause unapata si weakness yetu sana ni defense. Unapata tuko na good forward line, lakini unapata ikikam on the defensive side kuna loopholes mahali, but niko sure from the first draw coach amelearn something na hatataka ku repeat the same mistakes, cause sahii venye tunaenda game ya pili itakuwa ni maybe kaa must win game.
Yes. Kuna ka frailty kidogo. Ni must win tu.
So niko sure this time tarekebisha na itakuwa poa.
Na opponent ule naona ni kama anaweza kuwa biggest obstacle ya Argentina kubeba hii kikombe. Maanake last time Brazil na Argentina wataka kufika semi, walitolewa quarter. Na kikombe ile na Uruguay, finali Uruguay versus Paraguay. Na unaona kama shock kama hizo zitakuwa ama Brazil na Argentina ni favorite.
Arsenal wanapotandikwa 8-0.
Unaonaje?
Unajua hizo team za South America zimekuwa very unpredictable.
Yes.
Unapata last time Costa Rica World Cup ilitokea just from nowhere, ikakaa ikaleta raha sana.
From nowhere. Inaleta raha.
So this time naona pia kuna mtu mmoja mwenye atachomoka hapo. Lazima kuna, naona kati ya Brazil na Argentina kuna mmoja wao atabaki, lakini sioni
Aya, kwa groups. Colombia kwa group yake ni kwamba vile kuko Colombia walipigwa kwa group, lakini hapo mapema mapema kwa robo finali, kabla hajafika semi.
si kwa
Mmoja wao ma big guns hatafika semi finali. Wacha sikuwe sisi tutafika semi hata finali. Anyway, do you get time to watch Copa America? Maana timing zake nayo. Kuna game ushaona moja mbili.
Kuna hiyo ya Chile, hiyo game opener niliwatch.
Jana unajua Chile walicheza 3-3. Yaani leo nyinyi mkishafika hivi na kulikuwa na mechi ya Chile na Mexico 3-3.
Na Mexico.
Na unajua Chile ndio host. Sasa hivi wako na point 4. Kama wale majamaa wengine wanaitwa nani? Venezuela. Venezuela wamekuja na ubaya. Walidraw na kwanza Bolivia jana pia wamepiga mtu. Bolivia ndio wamekuja wakapiga, sijui wamepiga nani hawa? Kuna timu wakacheza nao jana. Nitakuelezea tu, wamepiga 3-2. Walijaribu Ecuador. Ecuador by the way walijaribu kurudi game ya Bolivia, lakini wapi, ile timu ya kina Antonio Valencia walipigwa 3-2 na Bolivia. Bolivia hajashinda mechi ya Copa America tangu 1997. Hiyo ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza kushinda. Ungeona vile walikuwa celebrate. Ungesikia raha sana. Hiyo ndio Copa America, na umesikia Olunga yuko katika timu ya Argentina. Na hata mimi niko huko. Kwa hivyo tuko tu sawa. Wacha tumalizie tukikupatia na wewe fursa msikilizaji. Kwa hivyo wewe iambatane na mambo ya katiba, mambo kama hayo. Wacha tusikie unasema nini kuhusu mambo na mchezaji Olunga ambaye ametupatia mambo ya undani kabisa katika maisha yake. Hello Joel kutoka Kabras.
Hello.
Vipi?
Hapo poa.
Wasemaje?
Sasa niko smart.
Tuko na Michael Olunga hapa.
Mimi sina swali lakini nataka kupongeza Michael Olunga kwa kazi njema ambayo walifanya.
Okay, asante sana. Jamaa wetu Geoffrey kutoka Molo.
Manze tikitaka mwenyewe ni aje Okusimba.
Tikitaka karibu.
Karibu sana Olunga. Niambie mzito.
Poa sana.
Na unaona swing swing hapo kwa namba 9 hapo kwa striking mbaya.
Asante.
Manze unafanya hivyo, unafanya ndivyo, lakini ile kitu naomba
Aha.
tumekuwa tukiperform poa nationally, lakini unapata maybe tukiscore unakuta huku nyuma sijui defense wanalala, alafu unakuta tumetoboka immediately, unaona?
Ndio.
Sasa sijui unapata chance gani ya kuongea na ama defense ama defender wetu, yani wanakaa rada, yani mnapata tu time mbonge nao kabisa, wanakaa rada, mkifanya mambo huko mbele nao immediately wanakuwa wakave tu mara moja, wasikae watu kuzubaa, labda ni ma celebration zinakuwa mob ama nini, sijajua.
Sawa, tutamtuma Olunga aongee nao kama washambuliaji. Hey, Rosie. Rosie.
Vipi Daya?
Poa sana, habari ya Sauti.
Nzuri sana.
Leo niko na mkubwa hapa mzito.
Salamia Olunga hapo hivi.
Nimesalimika.
Nataka tu nimpongeze na nimuulize yeye anashabikia timu gani huko England.
Oh, huko katika EPL by the way tulikuwa tumeulizwa swali. Haya, tutamwambia atatuelezea kabla atoke. Odhiambo.
Mi sina swali lakini nampongeza tu.
Unapongeza tu Olunga.
Vile amesema amejipanga kimasomo na kimchezo, hiyo ni vizuri sana na muappreciate kabisa.
Asante sana.
Asante, asante.
Mohamed.
Yes boss, habari yako Diamond?
Poa sana, habari ya Kiambu.
Mzuri sana. Salimia huyu kijana wetu hapo.
Ndio huyu hapa yo.
Nimesalimika.
Bila shaka Mungu atakubariki na Mungu akuongoze. Na nataka niseme kwamba sisi hasa viongozi wa soka hapa nchini waweze kukaa chonjo ili tuweze tupongeze wa vijana wetu ambapo wanacheza muhimu nchini na kwenda kule nje pia, kwa sababu.
Okay. Okay. Haya, wewe kwanza Olunga tu kabla hujachukua simu nyingine, unashabikia timu gani katika English Premier League? Hiyo watu wanasumbuanaga sana hapa Kenya. Olunga, wewe ni fan wa timu gani?
Mimi ni fan wa Chelsea.
Safi kabisa. Rosie amesikia. Naftali.
Yes, sir.
Habari ya Butere?
Salama.
Ya karibu.
Mimi kwanza napongeza Michael Olunga kwa kazi nzuri ambayo alifanya wakati wa weekend.
Ndio.
Alafu la pili ningependa kujua tu EPL anashabikia ya timu gani?
Amesema tu sahihi yuko Chelsea.
Oh, nilikuwa nimezima simu.
Blue is the color.
Okay, sawa sawa, nawashukuru daya.
Haya. Leo watu wanangoja kujua. Amos.
Sema Diamond, niko swafi sana kabisa.
Habari Saboti.
Sasa Olunga, niache mtu wangu.
Poa sana.
Unajua ni mara ya kwanza kuona ukicheza kule Kongo bwana.
Asante.
Unajua niliona ulikuwa na ara sio defense. Unajua kitu ya kwanza no Wafula alipatia pasi ukaipita bwana, nikapaki nalia nikasema sio ingekuwa converted goal. Alafu ishu moja nikajua wewe ni mchezaji, hiyo kafu yenye ulichapa. Unajua Kongo walituheshimu, Kongo walituheshimu, walikuwa chini yetu bwana. Unajua sisi ni mashabiki, walikuwa chini yetu.
Ndio.
Kuna kafu alichapa Diamond, alikuwa Olunga ndiye alichapa ama alikuwa, unajua nilijiuliza hiyo kafu, lakini niliona alikuwa ni Olunga.
Ndio.
Hiyo kafu ilikuwa mbaya.
We. Asante, ameshukuru.
Asante.
Ken. Ken.
Hello.
Habari Tongaren.
Yeah.
Karibu.
Mzuri sana.
Wasemaje Ken?
Mimi nilikuwa naambia Olunga alisaidia sana. Yaani Olunga alikuwa anakimbia, yaani ilikuwa mbali, lakini nilitaka niende niangalie hiyo game.
Okay.
Na tena nimesikia Olunga pia tena ni mtu wa Chelsea, yaani timu yangu.
Ikakubamba. Haya Ismail.
Diamond.
Hebu tumalizie malizie kabla tujapiga tama la maji eh.
Mimi naambia Olunga akifanikiwa kwenda huko majuu asisiwe na maringo, hawa anasupport timu yetu ya Harambee Stars, hata kama wanamnyang'anya wanamsumbua mshahara akuja atuchezee, tuendelee kutuchezea. Akienda majuu asikatalie huko.
Aendelee tu kupenda nchi.
Tunamwombea aende, lakini aendelee kupenda nchi.
Asante. Barabara kabisa basi ikiwa baada ya dakika 101. Mambo ndo kama hayo. Tukimalizia Olunga time na hiyo, na tungependa tu tujue ya mwisho kuhusu Olunga, what is your, ukiangalia umeanza kule, umeanzia mpira yako when you are young, you're growing every day, bado kijana mdogo barobaro, lakini unakuwa kila siku. Unajiona wapi miaka 5? Kwa sababu kwanza kuna huyu jamaa anaitwa Mao Zedong, huyo ni kiongozi wa China wa kitambo hapo, alikuwa anaambia watu wapatie nchi yao 5 year plan. So 5 year plan yako ni gani kikandanda? Wachana na mambo kimasomo.
Okay,
Where do you wish to be?
azimio langu la in the next 5 years nataka nikuwe nacheza in the top European Premier Leagues na niweze kuwa pia an established striker na niweze kuwa maybe at least among the best goal scorers kwa one of the top European leagues.
Leagues dunia hii. Who is your ukiwa mdogo ama wa saizi ama as you grew up, as you did your hii position yako unacheza, nani ndio hero wako katika hiyo position? Olunga looks up to who? Ama who is your hero as you grew up as a footballer?
Naweza sema Robin van Persie.
Robin van Persie.
Kwa sababu ni mshambuliaji kama mimi na is also a left footed player.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unajiona ndani yake. You would like to reach those heights.
So every time maybe wanacheza unapata maybe naangalia maybe positioning yake, Movement zake off and on the ball.
Careful, uko naye careful kabisa. Movement.
So huo ndio mchezaji mwenye maybe
Unajimodel towards. Ah, very good. Na any particular clubs ambazo ungependa kuvaa jezi yake kabla hujaacha mpira?
Real Madrid.
Real Madrid.
Imekuwa yani ni club yenye nimekuwa nikishabikia from a long time.
Haya, mechi ya next ya Harambee Stars, what are your expectations kama striker wa Harambee Stars?
Expectation yetu cause tutakuwa tunacheza na Zambia home na itakuwa ni a very big match kwangu, naita must win match kwa sababu ukiangalia hiyo match ita determine the shape of the group, cause unapata saa hii everyone is at one point na hatujui nani ako wapi na wapi, so unapata hiyo game ya pili ita determine a lot na whoever takes the 3 points atakuwa with a very big step.
Hapa nyumbani Must win. Kitu moja naweza kuhakikishia mafans wa Kenya waga very very wanapenda nchi yao. So one thing I can assure you, all you need to do ni kueleza ile kitu nakuomba, unaomba nini? Maana watakuja stadi, sikudanganyi, watajaa.
Okay, mi na kwanza nawashukuru mafans venye walitusupport hata kama game ilikuwa away, walikuwa na sisi na pia sisi tulifanya what we had to do ndio tuweze kupata hiyo the away point, na tunasema hiyo game ya Zambia wakamtu kwa wingi cause walijionea stadium ya Zambia ya Congo venye ilijaa, na pia sisi tukiweza tuweze come in large numbers ndio tuweze kusukuma ile players, cause motivation pia yetu as a player tuko na ile ni kama the 12th man, so Tunaomba tu wakuje kwa wingi na wazidi kusupport team yetu, na pia sisi as players will do everything that we can so that our team at least this time iende AFCON.
Unawaambia nini? Ah, huko Kongo. Ndio. Ndio. Safi. Na kwa lakini naipokea sasa Mike, tunamalizia malizia. Kogalo. First leg 39 points. 12 points ahead of number 2. Ni siri yenu ni gani? Kwanza hamfungiki.
Tunafungika tu.
Ai, mimi sioni.
Ball unajua iko na three results.
Ndio.
Ni win, lose ama draw.
Yes. First leg ndio imeisha, you have not lost.
So first leg tunashukuru Mungu tumeenda unbeaten.
Yes.
But so unajua teams zina sign, teams zina prepare for the second leg.
Ndio.
Pia sisi tuna prepare for the second leg na
Nasikia msha sign Agwanda.
so at least ni boost kwa the team. Tunazidi ku strengthen at least kila department. So pia tuki strengthen the striking department itakuwa tu bado ni poa, na at least itakuwa ni a good competition cause everyone itakuwa ni ile every striker you want to prove yourself, now you are hungry for the playing time.
Ndio. Oh, within you strikers, eh? Okay. Nataka kuonyesha mambo. It can only help the team.
It can only help the team, na pia we personally inaweza kukuhelp uki step up to the challenge.
Ndio.
So that's why nasema second leg tunasema tunakam at least for the second half of the season.
Unaambia nini shabiki wa Gor Mahia? Nataka hiyo advice, yaani wewe message to Gor Mahia fans ambao wamewasupport first leg mmeenda unbeaten.
Naambia
Second leg ndio hii inakuja.
naweza sema kwanza ni kuwapongeza na kuwashukuru kwa turnout yao, imekuwa ni very supportive na sisi kama players tuna appreciate cause pia ina to move somewhere.
Ndio. Ndio.
So naweza wa tu second leg, so sahii ndio ni kama the final stretch of the league, wakuje sasa kwa wingi zaidi ndio tuweze kutia more effort sisi kama players, na tumepromise tu tutawapatia good results.
Ndio. Good results. Okay. Huyo ni Michael Olunga na ameshakwambia ni shabiki wa Chelsea. Mimi ni shabiki wa Manchester United. Michael, unajua hivyo. Season inakuja mtaona moto. Tutakuja na ubaya. Anyway.
Tuna sign pia sisi.
Abaki nyuma. Nasikia Falcao ni kama atakwenda Chelsea.
Falcao deal yake naona isha finaliziwa.
Na unafurahi jo?
Yeah.
Haya basi msikilizaji, imekuwa ni Michael Olunga, tumefurahia sana kuwa na yeye na tunaomba kwamba pia siku nyingine atakuwa na fursa pia apate nafasi ya kututembelea tena, na sina budi ila kwa niaba ya wasikilizaji kusema tu thanks for your time na anytime you're welcome ndani ya Radio Jambo.
Pia mimi nimeshukuru. Asante sana.
Safi.